Asante kwa kuendelea kwa nasi na karibu. Kama tulivyokujuza awali, tutakuwa hapa na mahojiano maalum na Waziri wa Viwanda na Biashara, ambapo hivi karibuni tu tunakumbuka mabadiliko yalifanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, akiwa sasa ni Dr. Selemani Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara. Na kubwa tutaangazia masuala mbalimbali yanayohusu wafanyabiashara pamoja na biashara hapa nchini katika maeneo mbalimbali. Hivi karibuni pia kulikuwa na maoni na maombi kutoka kwa wafanyabiashara ya mambo kadha wa kadha kufanyiwa kazi. Ni kwa namna gani wizara imejipanga kuyafanyia kazi, lakini ni mambo gani hasa ya kimkakati ambayo yanawahusu wafanyabiashara. Unaweza ukashiriki pamoja nasi kwa kutuma ujumbe kama utakuwa na swali lolote kwa waziri, na tutaliwasilisha kwake kupitia namba yetu 0763809770. Yupo katika studio zetu za Dodoma. Habari za hapo Dodoma, Mheshimiwa Waziri, na karibu sana.
Nashukuru sana. Dodoma tunaendelea vizuri, hali ya kibaridi tu huku sasa hivi joto ni nyuzi 16 tofauti na huko Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kwa huko Dodoma.
Naam, asante sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo. Kwanza tufahamu, hongera nafasi ya hivi karibuni tu ambayo umehamishwa wizara, lakini hali ikoje kwa ujumla katika sekta hii ukiwa ndio katika mwanzo wa majukumu yako?
Kwanza nishukuru sana, nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye yeye amenipa dhamana katika eneo hili, kwa sababu unajua mwanzo nilikuwa nikifanya kazi katika ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, na hakika tulifanya kazi kubwa sana kule. Sasa nimshukuru Mheshimiwa Rais alivyonipa dhamana sasa kuja kuhudumu katika Wizara hii ya Viwanda na Biashara. Kiujumla tumeapishwa, kazi imeanza, tumeapishwa kule Zanzibar Tunguu, lakini hata hivyo kazi imeanza, tumeanza kushiriki katika maeneo mbalimbali. Kikubwa zaidi tuko tayari kuwatumikia Watanzania katika eneo hili jipya la biashara na viwanda kwa ujumla wake.
Sawa sawa, tuanze moja kwa moja na suala la Kariakoo ambalo kimsingi wakati rais amekuapisha alikupa maelekezo kuhusu Kariakoo na eneo ambalo pia limekuwa na changamoto za mara kwa mara zinajitokeza, migomo ya wafanyabiashara inatokea, viongozi wanakuwa wanazungumza, baada ya muda tena tunashuhudia tena mgomo mwingine, changamoto nyingine zinaibuka. Nilikuwa nafuatilia nikaona pia mmefika pale Kariakoo. Ni kitu gani ambacho mmekifanya ambacho unaamini kwamba kitakuwa kimeondoa kabisa hali ya migogoro ya mara kwa mara miongoni mwa wafanyabiashara ama kati ya wafanyabiashara na serikali katika soko la Kariakoo?
Ni kweli. Kwanza unakumbuka wakati Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliponiapisha, licha ya mambo mengi sana ambayo ofisi hii imebeba dhamana yake, lakini aliweka suala mkazo ama kupigia mstari swala zima la Kariakoo, jinsi gani Kariakoo imekuwa na changamoto kidogo. Sasa ni kweli tunakumbuka kwamba hivi karibuni, na si mwaka huu tu, hata miaka iliyopita pale Kariakoo kulikuwa hali sio nzuri. Na tukumbuke kwamba kipindi kilichopita Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Fedha, Waziri wa Viwanda na Biashara na Waziri wa TAMISEMI kipindi kile walikuwa pale Kariakoo kwa ajili ya kuongea na wafanyabiashara. Lakini katika hivyo kipindi kile zimebainika karibuni changamoto 26 ambazo katika hizo changamoto tano hizi ni changamoto za kufanyiwa kazi na za kiutawala zaidi, na mengine karibuni 21 ambapo kwa ujumla zimefanyiwa kazi, lakini hizi tano zinazohusu mambo ya kisera na kisheria na mambo mengine ya kufuatilia. Kwa hiyo hili jambo lilitokea kipindi kile, lakini hali kadhalika mnakumbuka hivi tulivyo katika mchakato wa bajeti hivi karibuni ilijitokeza tena pale Kariakoo migomo ya wafanyabiashara na hasa kutofungua maduka. Na tushukuru sana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakumbuka kwamba wafanyabiashara waliweza kufika hapa Dodoma kufanya vikao kadhaa kuhakikisha jinsi gani kuna shughulikiwa hivyo, na wizara ambayo ina dhamana upande huu, wizara ya biashara, ambapo kipindi kile dadangu Ashatu Kijaji walikuwa wakifanya kazi kubwa sana, lakini na wizara ya fedha. Na bahati nzuri baada ya kuapishwa kwangu, kwa sababu jambo hili ni kubwa, ilinipaswa nifike sokoni Kariakoo. Jambo la kwanza niliweza kukutana na viongozi wa wafanyabiashara. Lengo ni kujua kwamba jinsi gani tutafanya kazi kwa pamoja, jambo la kwanza. Kwa sababu kitu kikubwa zaidi kushughulikia matatizo ni kwanza watu muelewane vizuri. Bahati nzuri tulikuwa na kikao vizuri sana na mwenyekiti wa wafanyabiashara taifa, mwenyekiti wa wafanyabiashara katika mkoa wa Dar es Salaam, hali kadhalika mwenyekiti wa soko la Kariakoo na kamati tendaji zao zote tulikuwa pamoja. Tulifanya mjadala mzuri sana. Bahati nzuri wao wanakiri wazi kwamba serikali imechukua hatua hizi hasa kwa kuhakikisha kwa kubaini hizi changamoto. Na kubwa zaidi katika haya sasa, lengo sasa tunapojielekeza sasa hivi kuona kwamba kila mtu baada ya ile taarifa ambayo ya waziri mkuu, nani anapaswa kufanya nini, ndio jambo ambalo linaelekea hivi sasa. Nishukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila pamoja na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Siku ile ya Jumapili waliweza kukutana na wafanya biashara katika ngazi mbalimbali. Lengo kubwa ni kushughulikia jambo hili. Kwa hiyo sisi kama wizara tunaendelea kulifanya kazi jambo hili na niwahakikishie Watanzania tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kuondoa mgogoro huu wa soko Kariakoo.
Waziri, katika kikao hicho mmekubaliana nini ama muafaka ni nini kuhusu Kariakoo?
Kwanza kikao kile ilikuwa sio swala la kutafuta ufumbuzi wa jambo la Kariakoo moja kwa moja. Ilikuwa kwanza kikao cha kujadiliana kwa pamoja jinsi gani tutashughulikia swala hili. Bahati nzuri kama nilivyosema kwamba waziri mkuu aliunda timu ya wataalamu na imefanya kazi hii kwa kushirikiana na wafanyabiashara wenyewe. Kwa hiyo sasa tutaenda hatua kwa hatua kuweza kutatua changamoto hizi. Na mimi kwa sababu ndo kwanza sasa hivi nimeingia wizarani hapa sasa, jukumu langu kubwa ni kuona yale yaliyojadiliwa na nini mikakati ya kufanya na kuweza kufanya ufuatiliaji na kama kuna mengine ya ziada kuweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo haya yote yatafanyika baada ya kuwa na ushirikiano wa pamoja mzuri sana kuhakikisha jambo hili linapatiwa ufumbuzi. Lakini mimi nina imani katika kipindi hichi tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo tuweze kutatua kabisa tatizo la wafanyabiashara katika soko la Kariakoo.
Ikiwa changamoto hizi zimekuwa zikielezwa, si changamoto mpya, ni changamoto ambazo zimekuwepo hata migomo iliyopita, zimekuwa ni changamoto hizi hizi zinaibuka. Katika nafasi yako hii, ni lini sasa changamoto hizi zitakwisha ama itachukua muda gani kutatua hizi changamoto? Kwa sababu wafanyabiashara wengine wanasema moja kati ya vitu ambavyo vinawatatiza ni kuambiwa kwamba mambo ambayo wanawasilisha yako kwenye mchakato, yako kwenye mchakato, yako kwenye mchakato wa kutatuliwa. Sasa hii michakato wengine hawajui itaisha lini, Mheshimiwa Waziri.
Ni kweli wakati mwingine mtu anatamani kwamba jambo liishe kesho, kesho kutwa. Na mimi kama nilivyosema kwamba ni waziri ambao juzi tu nimeingia ofisini kwangu hapa. Mimi imani yangu kubwa ni kwamba katika mwaka huu tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo matatizo yote ya soko la Kariakoo tuweze kuyaondoa. Na bahati nzuri nipata fursa ya kuweza kutembea pale kwa wafanyabiashara. Ukija kuona kweli kuna matatizo ya kimsingi. Kwa mfano, utakuta wale wenye maduka makubwa, afu mbele yao kuna watu wale wa machinga wanaendelea kufanya biashara. Sasa kuna mgongano hapo, hata wakati mwingine wa jinsi gani kila mmoja afanye biashara. Huyu ambaye mwenye duka analipa ile fremu, afu lakini vivyo amelipa leseni zote na analipa kodi. Lakini mbele yake kuna mtu ameweka mwamvuli hapa anafanya biashara. Kwa hiyo ukiangalia kitu kilichokuwa dukani, hali kadhalika kitu hicho hicho kiko kwa yule mfanyabiashara mdogo ambaye yuko pale mbele. Kwa hiyo unaona kwamba kuna migongano mingi inaendelea pale. Kubwa zaidi ndio kwa sababu kwamba tunajipa muda vizuri, na mimi naomba niwahakikishie Watanzania kwamba tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kwa ushirikiano wa pamoja, sio jambo la mtu mmoja, kwa ushirikiano wa pamoja kuhakikisha kwamba matatizo yanayokabili eneo la Kariakoo tuweze kuyatatua. Bahati nzuri unakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa wa kuamrisha kujenga lile soko, kulikarabati lile la zamani na kujenga soko jipya la wafanyabiashara Kariakoo. Imani yetu kubwa litapoweza kukamilika hapa mwaka mwisho, watu baada ya kuhamishwa wengine kupelekwa katika lile soko lile ambalo limejengwa sasa hivi, tutaweza kutatua kwa kiwango kikubwa matatizo ambayo yanakabili soko la Kariakoo, hususan wafanyabiashara wetu.
Pamoja na Kariakoo, maeneo mengine pia nchini ikiwemo kule Mbeya, Mwanza, tulishuhudia pia wafanyabiashara wakiwa na madai yao kadha wa kadha. Una mpango gani pia kuwafikia hawa na mikakati yako hasa katika vipaumbele vya kushughulikia changamoto zao ikoje?
Ni kweli malalamiko haya sio Kariakoo peke yake, isipokuwa wafanyabiashara karibu katika maeneo yote. Unakumbuka wakati ule hali kadhalika unakuta Arusha kule, unaona Mwanza, hali kadhalika unaenda kule Mbeya, watu waliweza kugoma. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna matatizo ambayo ni mtambuka yote yanayohusu wafanyabiashara na hasa katika masuala mengine ya mizigo, masuala ya kodi na masuala mengine. Na hili mimi manake nia yangu ni kwamba katika kipindi cha karibuni nataka kufanya engagement na wadau wote ikiwezekana. Nimewaambia wenzangu kwamba tutajipanga kwa kile tuwafikie wafanyabiashara wote katika maeneo mbalimbali. Manake sio Dar es Salaam Kariakoo peke yake, na hata wa mikoani. Lengo kubwa ni kwamba tujadili kwa pamoja, tuone kero gani ambazo tunaweza kuzitatua. Bahati nzuri tunakumbuka kwamba timu ya waziri mkuu wakati ule aliunda timu maalum ya kitaifa ambayo ilipita katika maeneo mbalimbali na kubaini changamoto kadhaa ambazo zote tutakazopatia majibu. Hii sasa ni jukumu langu kuangalia yale ambayo yamebainika mwanzo na mengine ambayo kwa pamoja lazima tuwapatie ufumbuzi kwa lengo kubwa kwamba mfanya biashara wa Tanzania aweze kufanya biashara vizuri kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapata tija katika upande huu wa biashara nchini mwetu.
Rais Samia wakati anakuapisha alisema kuwa bado kuna changamoto ya mawasiliano mazuri, hasa mahusiano baina ya serikali na wafanyabiashara. Ni mambo gani hasa ambayo umeyabaini ambayo yanaleta changamoto hizo hasa katika mahusiano?
Kwanza jambo kubwa ni kusikilizana. Mheshimiwa Rais amezungumza kweli kuna changamoto kubwa, maanake inawezekana kulikuwa na ile communication gap, swala zima la umbwe la mawasiliano hapa. Na kama ndio maana nimesema kwamba baada ya kuapishwa siku ile niliona kwamba jambo la kwanza kuweza kuwasikiliza wenzetu wafanya biashara. Ndio jambo la kwanza, nimeweza kukutana na viongozi wa wafanyabiashara. Lakini ile ni mwanzo tu, manake zoezi letu linaenda kukutana na wafanyabiashara wa kada mbalimbali. Tukiachia hii wa soko la Kariakoo, lakini tuna program za kukutana na watu wote katika maeneo mbalimbali. Na hivi karibuni mnamo tarehe 12 kupitia Tanzania Private Sector Foundation tutakutana na zile taasisi zote za viongozi wa wafanyabiashara nchini mwetu. Lengo letu ni kwamba nini? Hiyo sasa ndio way forward ya kuhakikisha tunatatua migogoro ambayo inakabili katika tasnia mbalimbali, katika upande maeneo mbalimbali katika upande wa biashara. Kwa hiyo ile Mheshimiwa Rais alizungumza ni kweli. Kwa hiyo ndio maana mimi kama waziri nimesema vyema hivi sasa tuanza kuwafikia wadau wetu ambao hawa ndio wanasababisha sisi kupata hii dhamana ya kuwa kama viongozi katika wizara hii. Kwa hiyo tutalifanya jambo hili na bahati nzuri tumeshapanga program tarehe 12 tunakutana na wadau wote ambao chini ya Tanzania Private Sector Foundation, yeye ana wadau wake wote wanaohusika na mambo ya biashara, ambao kikao hicho kitafanyika pale Dar es Salaam, Mungu akijalia, siku chache kutoka hivi sasa.
Miongoni mwa changamoto pia katika biashara katika kupitia na kusoma ni pamoja na masoko ambayo yanakuwa yanajengwa katika maeneo mbalimbali. Baadhi ya wafanyabiashara wanasema kuwa masoko hayo yanajengwa katika maeneo ambayo hawafikii wateja wao kama inavyokuwa tofauti. Kuna baadhi ya maeneo masoko yanakuwa yanabadilishwa sehemu na hivyo wanalalamika na baadhi ya masoko hayo yanakuwa wafanyabiashara hawaendi sasa kufanya biashara huko kuliko kusudiwa na kusalia barabarani ama maeneo mengine ambayo mmekuwa mkikataza. Hili ni kwa vipi, kwa nini linatokea hivyo?
Kwanza kama unavyosema kwamba kuna swala la masoko na masoko mengi iko katika mamlaka za serikali za mitaa katika halmashauri zetu. Na sasa katika kuliendea hili kama ulivyosema kweli kuna baadhi ya masoko mengine japo yamejengwa lakini wafanyabiashara hawafiki au hawaendi kuhudumu katika sehemu ile, wakijua kwamba inawezekana sasa hawapati wateja katika maeneo haya. Sasa kwa sababu hili limebainika, sasa jukumu letu kubwa ni hayo miongoni mwa mambo ambayo tunaenda kufanya kazi kwa kushirikiana na wenzetu na mamlaka za serikali za mitaa, manispaa zetu, halmashauri zetu na majiji yetu. Lengo kubwa ni kwamba kama miundombinu ijengwe katika maeneo rafiki ambayo yatafikika na wafanyabiashara watakuwa na confidence kwamba maeneo hayo wateja watapatikana. Kwa hiyo hili ni jambo kweli ni changamoto, lakini sisi imani yetu kubwa ni kwamba kufanya kazi kwa pamoja kwa kushauriana vizuri itasaidia hasa katika kushughulikia matatizo ya wafanyabiashara katika nchi yetu.
Sasa Mheshimiwa Waziri, tupanue wigo kidogo mazungumzo yetu, tuangalie biashara hasa hizi ndogo ndogo na hizi za kati hapo, kwa kitaalamu wanaita SMEs, small and medium enterprises, ambazo kimsingi ukijaribu kuangalia watu wengi wamejiajiri katika biashara za namna hii, aidha wajasiriamali wadogo wadogo ama wale wakati, na wengi ukijaribu kuangalia ni vijana na wakina mama. Umekuwa sasa waziri mpya wa viwanda na biashara, ni mambo gani ya kisera na mengine yasiyo ya kisera ambayo umejipanga kuyatekeleza katika kulea biashara za namna hii, kwa sababu ndizo ambazo tunaamini kwamba zitapanua wigo wa walipa kodi nchini?
Kama nilivyosema awali kwamba mambo yote hawezi kupata mafanikio bila kuwa na ushirikishwaji wa karibu zaidi.
Ndio.
Katika sehemu hili ya wafanyabiashara wale wakubwa, hasa hususan kama ulivyosema swali lako, wafanyabiashara wadogo. Hili eneo hili tunafahamu kwamba serikali yetu imeweza kuweka mikakati katika vipindi mbalimbali vya kusaidia eneo hili. Na ndio maana sisi katika ofisi yetu tutashirikiana zaidi kwa karibu zaidi na hasa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Kama unavyofahamu kwamba katika upande wa machinga wako coordinated mpaka kuna database kabisa, kanzi data ya biashara hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, kuhakikisha jinsi gani tunafanya kazi kwa karibu zaidi, lakini kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa. Sasa katika eneo hili kama tulivyosema ni kwamba lazima kushirikiana kwetu kubainisha hasa kwanza maeneo ambayo wapo yatafanyia biashara zao, ambao hili ndio changamoto kubwa hata kabla hujafika katika upande wa mitaji. Sasa sisi tutakuwa kama ni watu waratibu, kwa sababu tumepewa instrument kuhakikisha tunasimamia biashara nchini. Tutakuwa waratibu kwa kuangalia kwamba jinsi gani kila kundi liweze kuguswa vizuri na kuweza kufanya kazi yake katika ufanisi zaidi. Na ndio maana nimesema kwamba tutashirikiana sasa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Kama unavyofahamu kwamba Wao kwa vile wana hii kanzi data na walipewa dhamana ya kuhakikisha wamachinga wanakaa nao kwa karibu zaidi, hili eneo letu tutalifanya kazi vizuri. Lakini hata hivyo tukumbuke hivi karibuni, unakumbuka kipindi cha nyuma hapa, mikopo ya 10% ambayo wanawake 5%, 4%, vijana 4% na walemavu 2%, hapa katikati ilisimamishwa kwa sababu ya kufanya maboresho zaidi. Na hivi karibuni unaona serikali sasa imeshatoa maelekezo eneo hili ambayo kwa kiwango kikubwa linawapa fursa wananchi wetu hasa hawa wajasiriamali wa biashara ndogo ndogo kuweza kupata mitaji. Kwa hiyo eneo hili nalo tutaona jinsi gani sasa, kwa sababu sasa dirisha limefunguliwa, na kama unakumbuka waziri wa TAMISEMI pale ndugu Mohamed Mchengerwa mheshimiwa alipokuwa akitoa maelekezo baadhi ya zile halmashauri kwanza nazo, lakini mipango katika halmashauri zingine itaendaje? Jambo hili maana yake itasaidia sana katika wigo huu wa upande wa hizi biashara ndogo ndogo za wananchi wetu. Kwa hiyo mimi imani yangu kubwa ni kwamba kazi hii kama nilivyosema haitofanywa na Wizara wa Viwanda na Biashara peke yake. Tutafanya kwa ushirikishaji mkubwa katika maeneo mbalimbali. Lengo letu kubwa ni kwamba kuweza kupata tija katika upande huu wa wananchi wetu, hasa upande wa biashara ambazo kwa hakika zinawasaidia sana hasa vijana wetu ambao vile vile hata wanamaliza vyuo vikuu na kukosa ajira, wengi wanajiingiza katika upande wa biashara kuweza kupata maisha yao yaweze kuendelea.
Sawa sawa, waziri, bado tumkumbushe mtazamaji wetu kwamba tuko live na waziri mpya wa viwanda na biashara Selemani Jafo, mbunge, na nikukumbushe tu kwamba wewe mfanya biashara, mwananchi, kama una changamoto ama una kero kwenye biashara yako ama kwenye biashara namna ambavyo unaona zinavyokwenda, hebu tuandikie hapa kupitia 0763809770. Tunakupa fursa pia kutupigia live utuambie ama mbashara utuambie ni jambo gani ambalo unahitaji lifanyiwe kazi na waziri wa biashara ambaye tunaye katika studio zetu za Dodoma. Waziri, hapo hapo kwenye wakati nimeuliza kuhusu mikakati yako kwenye kuinua biashara za biashara hizi ndogo ndogo na biashara za kati kwa maana SMEs, tunakuja pale kwenye swala la kodi, tax base. Walipa kodi wa nchi hii bado ni wachache ukilinganisha na nguvu kazi kubwa tulionayo, na ukijaribu kuangalia inakadiriwa kwamba theluthi moja ya pato la taifa GDP inachangiwa na hawa watu ambao wamejiajiri kwenye hizi SMEs ama hizi biashara ndogo ndogo na biashara za kati, lakini ukiangalia bado hawajatengenezewa mazingira ya kulipa kodi ama biashara zao hazijatengenezewa mazingira ya kukua na kufikia hatua sasa na wao kushiriki katika kulipa kodi, jambo ambalo linafanya mzigo wa kodi waangukie wachache. Sasa mkakati wako ni upi katika eneo hili kuongeza kuwa na program pengine za kulea hawa wafanya biashara ili kuongeza wigo wa walipa kodi na kufanya sasa mzigo wa kodi usiwaangukie wafanya biashara wachache ambao wanalalamika kwamba mzigo wa kodi umekuwa mkubwa kwao?
Ni kweli ukiangalia nchi yetu kama ulivyosema ni kwamba nguvu kazi watu wako wengi zaidi, lakini swala la walipa kodi wako wachache, na kama ulivyosema kwamba hawa wengine hawa ambao unaona kwamba bado uratibu wao haujakuwa vizuri, na ndio maana hata ile swala wigo wa watu ambao wanalipa kodi umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo katika jukumu ambalo Mungu akijalia tutaenda kulifanya kwa kiwango kikubwa ni kuhakikisha kwanza hasa kubainisha haya makundi kwa kina zaidi na kwa karibu zaidi, kuwabainisha hasa wafanyabiashara wadogo wadogo wote na kuwawekea mikakati. Sasa hivi siwezi kusema ni jambo gani ambalo tutaenda kulifanya, lakini kubwa kwamba jambo la kwanza kuweza kuwatambua. Kama nilivyosema, kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii tayari zoezi hilo limeanza, lakini tutaenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba kila mtu, sio machinga pekee, kila mtu anayeshughulika katika shughuli zote ndogo ndogo aweze kuhakikisha kwamba tunamfahamu kupitia wizara yetu ya Viwanda na Biashara. Lengo letu ni kwamba mara baada ya kuweza kuwatambua tutaweza kupanda mikakati mizuri, kwa sababu imani yetu kubwa, endapo tutawatambua vizuri, tutasaidia kutengeneza utaratibu gani wanaweza wakashiriki katika uchumi wa nchi hii, na hasa ulipaji, japo hata wakilipa kodi kidogo, lakini itasaidia kuifanya nchi iweze kuwa na mapato makubwa sana. Na hata nchi hii ikipata mapato makubwa sana itasaidia hata kutengeneza miundombinu ya hawa wafanyabiashara wenyewe wadogo wanaweza kufanya biashara hizo. Kwa hiyo ofisi yetu miongoni mwa jambo ambalo tunaenda kulifanya ni swala zima la utambuzi. Kwa hiyo hili tutaenda kulijadili kwa sababu ndio kwanza nimeingia ofisini, lazima sitaki kuzungumza mambo yote leo tutasemaje, lakini kubwa kwanza ni kutambua, alafu jinsi gani tutaweka mikakati sahihi ya kuwasaidia wafanyabiashara hawa jinsi gani wanaweza kushiriki katika ulipaji wa kodi.
Sasa ndio
Yes.
Waziri, nakushukuru sana na bila shaka nafahamu kwamba kwa sababu ndio umeingia unatamani kujua changamoto nyingine pengine ambazo huzifahamu kwa wafanya biashara, na sasa turuhusu pia tuwasikilize watazamaji wetu wana yapi ya kukueleza. Pokee simu kadhaa hapa, simu zimekuwa nyingi.
Lakini tunawakumbusha pia watazamaji kwamba ukipiga simu basi hakikisha kwamba unaweka vizuri kamera yako tukuone vizuri, na sauti pia tukupate vizuri, ili na sehemu ambayo ulipo hakikisha pia kuna mwanga ili tukuone vizuri na mambo yaende sawa. Haya, tupokee simu hii. Halo, habari za muda huu, unaitwa nani na uko wapi? Halo?
Mimi naitwa Hari, Dar es Salaam. Mbezi.
Hebu inuka hapo ulipokaa, ukae kaa sawa sawa ili tukusikie vizuri. Na tafadhali pia hakikisha sauti ya runinga yako iko chini. Endelea.
Sasa swala kwa
Haya, naona sauti yako ndugu yangu, sauti haiko sawa sawa. Haya, tutaendelea zaidi na zaidi. Tumkumbushe mtazamaji wetu namba yetu ya simu ni 0763 0763 809 770. Bado tunaendelea, tuko mbashara na Waziri wa Viwanda na Biashara Selemani Said Jafo akiwa katika studio zetu za Dodoma. Halo, habari za muda huu, kwa wapi na unaitwa nani?
Salama kabisa. Mimi
Ndio.
naitwa Ramadhani Mfina Nuru Temba.
Haya, Mfinanga karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nazungumzia kuhusu huu mtiririko wa kodi. Swala hilo kwa kweli linakuwa ni swala mtambuka kwa sababu inaonekana kwamba watu wengi wanaochangia kodi ni wale ambao wanakaa kwenye eneo lile linaloonekana, lakini kuna wafanyabiashara ambao wako sehemu za nyuma ambazo wanaofaa pia kulipa kodi, lakini nashangaa wanatushikilia sisi ambao tunaonekana. Kwa mfano sisi tulikuwa kwenye maeneo fulani ambao tuko wafanyabiashara wa maduka ambao tuko wachache, lakini wanatuhesabu kabisa yule yule yule. Kwa kila kodi inayotokea ni kwamba ni sisi tunashinikizwa, iwe mchango wa nani wa kodi, wanasema wale pale 1 2 3 4, lakini kuna watu wengine wako nyuma huko hawalipi kodi. Kwa swala hilo kwa kweli kwanza waziri aliangalie vizuri.
Haya.
Sio kuna watu tu special kujulikana 1 2 3 4, wao ndio walipa kodi tu, ndio walipa kodi tu.
Haya.
Tokea kodi ni wao tu. Kwa swala hilo kweli.
Nakushukuru sana Mfinanga. Mfinanga nakushukuru sana, bila shaka waziri amekusikia. Naomba pia wanaopiga simu angalau tumia dakika moja tu ili tupate wachangiaji wengi zaidi. Waziri, naona hapo ulikuwa unasikiliza kuhusu wafanyabiashara wanasema wamekaa sehemu zilizojificha. Kwa hiyo wale ambao wanakaa sehemu zilizoonekana ndio wanabanwa zaidi.
Naam, ndugu yangu, ni kweli kama alivyosema Bwana Mfinanga hapa kwamba wafanyabiashara wanaopatikana ni wale ambao wanaonekana katika maduka katika frame, lakini wengine wamejificha. Na kama nilivyozungumza kwamba juzi hata hilo nimeliona nilipoenda pale Kariakoo, unaona kwamba idadi ya wafanyabiashara wengi tena wamekaa mule barabarani katika zile barabara za TARURA, wote wale wanalalamikiwa na wafanyabiashara katika maduka, wanasema kwamba hawa wenzetu hawahusiki katika kulipa kodi, sisi tuko katika frame tunalipa kodi, tunalipa VAT, kila kitu, lakini unaona kwamba sasa huu ni msuguano. Ndio maana sasa hili ndio jukumu la wizara yetu kuona kwamba jinsi gani tunashughulika na jambo hili kubwa. Kwa hiyo ndugu yangu Mfinanga asiwe na hofu kwamba ni jambo ambalo tunaenda kulifanyia kazi sasa.
Naam, Waziri, asante kwa ufafanuzi huo.
Naam, shukrani sana waziri.
Tupokee simu yako, karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani? Karibu sana.
Naitwa Zakaria na simu kutoka Geita.
Kutoka Geita, karibu.
Mimi ishu yangu inahusu swala la TRA, watoza ushuru hawa. Kwa kweli wanachukua sana rushwa kutoka kwa sisi wafanyabiashara. Mimi ningeshauri nani TAKUKURU waunde task force kama za polisi na wao wanabadilishwa mara kwa mara, maana na wenyewe wakishawazoea au watoza ushuru na wenyewe wanachukua rushwa kwa watoza ushuru. Kwa hiyo TRA, I mean PCCB waunde task force ambayo itakuwa tunatoa taarifa kwao, wanakuja kuwakamata hao watoza ushuru wanaochukua rushwa. Asanteni.
Asante kwa maoni yako. Bila shaka waziri ameyapata hayo.
Maanake hapo sasa ni pande zote mbili, wafanyabiashara, sababu rushwa bwana ni pande zote
Anayetoa na anayepokea.
Anayetoa na anayepokea. Kuna swala la rushwa pia kwa wafanyabiashara. Wakati mwingine pia wanasema maafisa hawa wanatengeneza mazingira ya rushwa kwa wafanyabiashara. Mheshimiwa Waziri.
Ya, Ni kweli kama hili ndugu yetu kutoka Geita anazungumza swala la rushwa. Kama nilivyosema kwamba timu iliyoundwa na Waziri Mkuu ilipotembelea mikoa yote ilibainisha tatizo la rushwa, kwamba wakati mwingine watu wanabambikiwa hata hizi gharama za kodi na nini, kwa mujibu wa taarifa hiyo, ili mradi kuleta misukumo kwa ajili ya mtu aweze kuweka ushawishi, mtu aweze kulipa kutoa rushwa. Kwa jambo hili ndio nasema wizara yetu sisi itafanya kazi na wizara mbalimbali, na hasa kuona kwamba jinsi gani tunashughulikia mambo hayo upande wa kodi na kushauri vizuri zaidi na nini kifanyike kuzuia mianya ya rushwa. Maana wakati mwingine jambo lingine linatengenezwa makusudi kuleta ushawishi kwa mfanyabiashara aweze kutoa rushwa. Kwa hiyo hii sasa ndio kazi yetu kubwa ambayo tutaenda kuifanya kwa kushirikiana kwa pamoja na wenzetu, hasa Wizara ya Fedha na taasisi zingine kama TAKUKURU na wengine, kuhakikisha kwamba jambo hili linakaa vizuri na kusaidia wafanyabiashara wetu nchini kwetu.
Sasa Waziri Selemani Jafo, labda tungepokea simu moja ama mbili za mwisho kabla ya kumruhusu waziri aendelee na majukumu mengine, lakini wakati tunasubiri tukukumbushe tu namba yetu ya simu 0763809770. Halo, habari za muda huu, unaitwa nani na uko wapi?
Kwa madai natoka Mbezi Beach Africana.
Ndio, tukuone vizuri sura yako, hakikisha kwenye kamera yako hapo na wewe unajiona vizuri, unaona kwamba picha yako iko sawa sawa.
Yeah, yeah.
Ehe.
Sasa good luck, ili swala la wamachinga wa Kariakoo na hawa wenye maduka, mara nyingi ili swala huwa linaleta mpishano baina ya machinga pamoja na wenye maduka.
Ndio.
Wenye maduka siku zote wanaamini sana wafanyabiashara wa machinga wa barabarani huwa wanawakwamisha wao kwenye maduka yao, lakini sio swala sahihi hilo. Utakuta wamachinga anapo maeneo kama mfano tuchukulia Kariakoo. Kariakoo pale wamachinga wengi wakufanya biashara zile pembezoni, wengi ni wa mitaji midogo. Wale ambao wako maeneo kama ya Kongo kule ndani kule, wale ndio ambao wana biashara zao kubwa kubwa, na wale ndio kule wameruhusiwa kwamba kufanya biashara kulingana na mazingira ya Kongo, na huku Road huku maeneo ya Uhuru Uhuru huku mara nyingi wale ni biashara zao ni ndogo sana. Kwa hiyo sasa unakuta serikali inawaona kama wamachinga wote ni wale ambao wana mitaji mikubwa, ambao wanaweza wakalipa leseni, wakawa na leseni wakalipa kila kitu, lakini sio sahihi.
Sawa sawa.
Kuna baadhi ya watu ambao kuna machinga wengine wapo sehemu ambazo sio sahihi, lakini wana kidogo sana.
Sawa. Aha, tunakushukuru sana. Nafikiri hoja yako imeeleweka. Labda tumpe nafasi sasa waziri amalizie na hili la wamachinga. Tuambie tu Mheshimiwa Waziri, mkakati wako wa jumla kuhusu wamachinga nchini. Nakumbuka kipindi cha serikali ya awamu ya tano waliwekewa utaratibu wa kuwa na vitambulisho vile na wakawa wanalipia vile vitambulisho. Ndivyo ambavyo serikali ilikuwa inapata mapato kwa njia hiyo. Wewe sasa waziri wa biashara, una mkakati gani kuhusu wamachinga nchini?
Kwanza niweke wazi jambo moja kwanza. Watanzania wote wana haki sawa ya kushiriki katika ujenzi wa uchumi wao. Aidha wale wenye wafanyabiashara wakubwa katika maduka ama hawa wa machinga. Kinachofuata ni swala zima la utaratibu kwamba watu watashiriki vipi katika biashara zao. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba jambo la kwanza, kazi yetu kubwa itakuwa ni kuweza kuwatambua watu katika maeneo mbalimbali. Hawa wafanyabiashara wadogo kwa mfano wa machinga, nini kifanyike? Ndio maana tumewaeleza kwa mfano juzi hapa pale Dar es Salaam tulimweleza mkurugenzi wa jiji kwanza kwa haraka haraka aweze kutambua baadhi ya maeneo ambayo yatasaidia katika njia moja au nyingine kufanya shughuli za kimachinga 100%. Na kama kuna baadhi ya maeneo ambayo kuna mtaa au barabara maalum inaweza ikafungwa kwa ajili ya shughuli za kimachinga iweze kuainishwa. Kwa hiyo katika mkakati mkubwa tunaokuja nao ni kuweza kwanza, jambo la kwanza kuweza kutambua, alafu kuona jinsi gani watashiriki katika kufanya biashara zao vizuri wa machinga, lakini jinsi gani wanaweza wakasaidia hata vivyo katika kuchangia kodi katika nchi yetu. Lakini hali kadhalika na wafanyabiashara wakubwa, hawa nao wana jukumu kubwa vile vile la kuhakikisha wanafanya biashara vizuri, lakini kubwa swala zima la kulipa kodi, kwa sababu nchi hii kama sisi tunasimamia upande wa biashara, eneo lingine ambalo serikali kubwa kubwa zaidi ni kwamba mfanyabiashara afanye biashara yake vizuri, lakini hali kadhalika ahakikishe anazingatia misingi ya kodi. Isipokuwa sasa kama kuna makando makando katika upande wa kodi, sasa hii ni jukumu la serikali kuweza kuona jinsi gani tunarekebisha kuondoa vile vikwazo vyote vinawakabidhi wafanyabiashara ambao katika njia moja nyingine wakati mwingine inasababisha hata ulipaji kodi wao unakuwa hauko vizuri, kwa sababu jinsi gani wanakwazwa huenda kutokana na mifumo Huenda ya mtu tu binafsi au katika huenda kuna mambo ambayo anataka kufanya marekebisho. Kwa hiyo hili ni jukumu letu lote, kama nilivyosema, tutakwenda kufanya kazi kwa pamoja kushirikiana na wenzetu katika wizara mbalimbali kuhakikisha haya mambo ya wafanyabiashara yanaenda vizuri katika nchi ya Tanzania.
Naam, Waziri, nakushukuru sana, asante sana kwa kuzungumza nasi na nakutakia majukumu mema. Nafahamu yako mengi pia ya kuongea kuhusu biashara na viwanda nchini, lakini kwa sababu ndio kwanza umeingia ofisini, tukuache sasa uweke mipango yako sawia, na pengine utatupa nafasi ya kuzungumza zaidi ni kitu gani ambacho unakiandaa kwa ajili ya Watanzania na kitu gani ambacho pia wizara yako unayoiongoza itatekeleza kwa ajili ya wananchi wa nchi hii. Shukrani sana na kutakia majukumu mema hapo Dodoma. Naam, ni Selemani Said Jafo, waziri wa viwanda na biashara, tukizungumza naye hapa tunakamilisha hivyo.